Bwana asifiwe sana ndugu. Haya bwana, sijasahau na deni yako. Bado nang'ang'ana kulipa. Ah, ni venye kuko unajua hadi kazi nilisimamishwa, so mimi hata mimi siko job. Hapana, siko na kulipa na hiyo. Unajua sasa ni venye kuko. Sasa mimi sina pesa, sasa nitafanya aje mtu wangu? Ah, si ati kutoa kucha yenyewe nilikuwa nimenyenyekea kama paka, lakini sina do, sina kitu. Sasa nitafanya aje? Maisha iko hivyo kila mahali. Maisha ni ngumu bana, hadi Kenya dunia yote iko na deni. Hapana, si kupenda kwangu. Deni nitalipa deni yako. Sasa siwezi kuambia nini juu siko job. Sasa nitakwambia nini? Sitaki kudanganya. Wakati nitapata ndio nitalipa. Hata kama ni 2027. Sasa nitafanya aje na sina pesa? Kwani nitauza mtoto? Si kuongea mbaya, ni pesa sina na sina pesa. Nini kwani uoni kwenye unaenda? Ni nini? Hii barabara yote usije hapa kwani hii ama ni kofia yako?
Wewe najua master wako wewe. John 8:44.
Ehe.
Ndiye ako ndani yako, sawa?
Ehe. John Mgani? John Mgani?
Lakini mwenye ako ndani yangu, ukisoma First John 4 utajua mwenye ako ndani yangu ni mkubwa kuliko mwenye ako ndani yako.
John Mgani?
Wewe man, mimi sitaki fujo man. Sawa?
So what?
Sisi ni timu wa Kingori. Unajua hivyo?
Mwaki gani? Gori gani? Kwenda ukakufa huko, asema tusome John. John kitu gani? Ni Mwaki Ngori. Kwenda huko wewe.
Hey, na kocha amekawia sana bana.
Ako kwa njia, najua anakaa na atafika.
Sasa acha tumsubiri basi. Hey coach, ni nini mbaya bana?
Ilikuwa ni baria. Wako nataka nivike. Lakini Mungu ni mwema tu. Hakuna kitu haiwezekani. Yes.
Pole pole.
Ai.
Pole pole.
Ai. Wako nataka nivike. Chenye nimejionea kwa hii barabara.
Iza iza iza. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Aliye ndani yetu ndio mkubwa.
Manze, kweli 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 kweli.
Mmeningoja sana.
Sana mpaka tunashindwa ni aje.
Sana sana. Tumeshangaa umekawia, kulikuwa aje kwani?
Mzee, ni story mrefu, wacha tuiachie hapo kwanza, wacha tufanye kenye kimetuleta.
Wacha kwanza tumalizane na shughuli kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru God venye umefika na hiyo ni poa. Sana nataka tuanze kama kawaida na maombi. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula yetu ya kila siku, na utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamee wanaotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na ule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Amina.
Leo tutaongelea John 3:16 yenye inasema, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Ukisoma Mungu creator of heavens and earth, Venye Adam alisin, watu walishindwa kufuata njia zake, akaleta Moses, watu wakashindwa kufuata sheria za Moses, ndio akaleta Yesu. Ndio akuje through your blood yake imalize sin zetu zote, iwe nini umefanya ama nini ulifanya. Ukiangalia Genesis 3 kuanzia 14 mpaka 17, hapo ndio curse ziliingililia. Woman aliyekiwa curse akaambiwa juu amedisobey atakuwa anapitia pain akizaa na atakuwa anajaribu control hazi yake inakuwa noma. Ndio maana ina happening hivyo, mama inakuwa anasumbua na mahazi. Hiyo ni curse. Ukisoma 17, na yeye man aliambiwa na yeye ata struggle ku make a living ndio akule. Hiyo ni curse. Hizo ndio tunapitia saa hizi. Na juu hiyo yote ukisoma 23 na 24, Genesis 23 na 24, hapo ndio sasa God akachuja Adam na Eve na akaputa cherubim with a flashing sword. Sasa hakuna kuongea na God. Juu hakuna mahali tumeambiwa Adam alikuwa anaongea, alikuwa ana worship God. Walikuwa na direct communication, wanaongea, anamuuliza kitu, anasema hivi.
Sasa nikuulize, hiyo Garden of Eden ndio unasema ni?
Ndio atmosphere. Presence of God. Sasa after kusin na kujua God ni holy, alifanya nini? Aliwachuja. Because already alikuwa ameshawaambia ukisoma Genesis 2:15 mpaka 18. Alikuwa anawaambia unaweza kula kitu yote, unaweza tumia kitu yote hapa lakini usiguze hii. So Adam alidisobey God. Na since God ni holy, ndio maana tukapata hiyo curse. Sasa venye aliyekiwa hapo hivyo kulisetiwa sasa a cherubim and a flashing sword yenye ina guard the way and the life. That's why ukisoma John 14:6, Jesus anasema, I am the truth, the way and the life, and no one comes to the Father except through me. So truth ilipotea the moment Adam alisin. Venye sin iliingililia, sin, truth ilipotea. The truth ni haufai kustruggle, haufai kuteseka kwa hii life. But venye Satan alideceive Eve, hiyo ngori ika happen, deception ikaingililia hapo. So tunaona Jesus anasema bado ukisoma Matthew 10:34, don't suppose I came to bring peace, but a sword. So hii sword Yesu ndo aliileta, ile sword ilikuwa ina flash pale kwa land of Eden yenye ilikuwa imeplesiwa ya kuguard the way and the life. So truth, kitu ya kwanza hatuelewi word. Hapo ndio noma inakujia. Unasikia word imesema if you are to be taken into captivity, into captivity will be taken. Kama ni kufungwa na magonjwa, kukosa kazi, mandoa kuharibika, kila kitu itafanyika juu ni word imesema. And if you are to be killed by the sword, by the sword you will be killed. Tukiangalia hii sword ndio ile ilikuwa land of Eden. Na Yesu amesema hapa hii sword yeye ameleta sword. Ukisoma Ephesians 6:17, put on a helmet as salvation and the sword of the spirit, which is the word of God. So tumeona sword ni the word of God. Shetani ni sinner, na ndio kazi yake hapa ni kumake sure kila mtu ana sin. That's why ukisoma Matthew 3:16, ile time Jesus alibaptiziwa, Holy Spirit iliingia. Venye iliingia, ukisoma chapter 4 verse 1, and Jesus was led by the Holy Spirit. Hiyo roho imemuingia, hiyo spirit imemuingia into the wilderness to be tempted by the rule of this world. Na venye alipelekwa hapo, akiulizwa, juu aliulizwa, hey, wewe jua ni son of God, si uchange hizi mawe zikuwe mkate. Akasema, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of the Lord. Na hiyo aliquote ukisoma Deuteronomy 8:3. So word, Satan anamtest na word. Alafu yeye hakusema shetani ishindwe, hakuanza kuomba, hapana. Alafu bado akaambiwa ni aje, jueni Yesu, jueni mtoto wa God, suruke kutoka kwa ile cliff. Ni shetani anamwambia. Kwa hivyo Satan pia anajua Bible. Anamwambia ni aje, ruka utaokolewa na angels na utagongwa na kamawe.
Tukumeandikwa.
Jimeandikwa. Na amesema imeandikwa wapi? Ukisoma Psalms 91:11 na 12. Na yeye alirudi akajibu na word. Ukisoma Deuteronomy 6:16, thou shall not put God into test. Na that's why God alituma Yesu akuja atatue hiyo, akatestiwe na Satan, the rule of this world, na akashinda. That's why ile ya tatu alitestiwa akaambiwa ni aje, ukibow down na kupatia hizi kingdoms zote na their splendor zao, ukali yao. Na yeye akajibu word by word. Na yeye akajibu ukisoma Exodus 23, mtu hafai kuwa na god mwingine. So word by word, hakumwambia shetani ashindwe.
Hakuna kushindwa.
Si ni word. Ni word by word.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ukisoma John 1:1. So word ndio inatufunga. Ni word by word. Akarudi akamwambia, unaona ya kwanza ametestiwa appetite.
Appetite, chakula.
Ya pili ametestiwa fame.
Fame ni celeb.
Si celebrity. Si God anasema utakuwa celeb.
Kwa hivyo hiyo kuruka hiyo ni celeb.
Ukisoma si ndio hiyo. Si hii yote ni nature ya God. Hii yote ni nature ya God. God ni successful. That's why sisi wote tunataka kuwa successful. Kwa sababu man kitu anataka sana, anataka power na anataka to be great. Anataka kuwa great. Na power ni ability and capacity to control circumstances and environment. Ability ya hauna rent, unataka kulipa rent. Hauna hii, unataka kulipa hii. In any environment. Hiyo kutambulika ndio greatness. Na greatness ni sense of significance, importance and value. Kila mtu anataka kudunga ndio aonekane yako sawa. Kila mtu anataka kuendesha gari kubwa ndio aonekane yako sawa. Hiyo ni nature ya God. That's why nani alikuwa analeta hiyo nature ya God back to us. Kwa sababu sasa venye Adam alisin, ukisoma Genesis 5:3, venye alizaa, alipata Seth. Sasa Seth alizaliwa na nature ya Adam mwenye ni sinful nature. Na pale initially God alikuwa ametumba na likeness na image of God, ukisoma Genesis 1:26. Yenye yeye ni successful na akatupatia authority to rule over everything. Power zote za angani, maji na makaburi, mchanga. Tunafaa kuwa fruitful. To be fruitful ni kuproduce what's in you. Na hiyo ndio gift. Power, ukisoma Genesis, ukisoma Acts 1:8, and you'll receive power when the Holy Spirit comes. So the moment unapata ile Holy Spirit, ndio maana unapata enablement ya kuongea na God. Venye Adam alikuwa anaongea na yeye pale hivi Genesis. Venye alikuwa anaongea na yeye from the beginning, ndio unaipata. That's why yeyote anaamini Yesu anapata hiyo. Ukisoma Matthew 3:11, John the Baptist anasema, I baptize you with water for the repentance of sin. But after me comes the one whose sandal I cannot wear. He will baptize you with Holy Spirit and with fire. So Holy Spirit linakupatia enablement ya kujua God anatakaga nini. So Yesu ndiye analeta hiyo Holy Spirit. That's why ukisoma bado second, ukisoma 1 Corinthians 2:10 inasema, but it was to us that God reveals these things by his Spirit. For his Spirit searches out everything and shows us God deep secrets. Kwa sababu kuna siri. Life ni spiritual. That's why ukisoma Revelation 1:18 inasema, look, I died, but now I live. I hold the keys of death and grave.
Oh.
Yeye ndiye ako na funguo. Ukimfuata hautakufa kifo ya mapema. Ukimfuata hautazikwa. Juu ameishikilia. That's why unasikia, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Yeye ndiye ameshikilia. Amerudisha back righteousness. Sasa God, ile kitu alikutengeneza ufanye, na ndio nakwambia ni gift. Ile kitu unataka kufanya lakini ni ngumu kufanya kwa sababu ya environment. Kuna principalities zenye zina rule. So Yesu venye alikuja akamaliza hiyo yote, damu yake ndio ilimaliza. That's why ukibelieve na Yesu, ukisoma Ephesians 2:13 inasema mbeleni tulikuwa mbali na God, lakini through the blood of Jesus tumeletwa karibu. So saa hii haunidi kusema una need kuchinja ng'ombe, una need kuchinja mbuzi, una need kuua mtu ndio make it. By the blood of Jesus yote imemalizwa.
Coaches.
God, ukisoma Matthew 12:36 na 37, Jesus anaulizwa na the Pharisees and religious leaders, which is the greatest commandment in the law of Moses? Anawaambia, love your God with all your body, soul and spirit. Ya pili, love your neighbor as you love yourself. Kwa sababu hii ni tuongea story ya kingdom of God. Tukiingia kwa kingdom of Satan, watu wanafuata sheria.
Eh?
So watu wanafuata sheria. Wanaambiwa ni aje? Na hiyo ndio ilikubariki. Si unasikia pale tumeambiwa Jesus alisum up hizo the 10 commandments into one, into two. Love your God with all your body, soul and spirit. Alafu love your neighbor as you love yourself. Sasa na yeye shetani anakuja na kuambiaje? Yourself ni wewe, brother yako, sister yako, mama yako, mtoto wako, your blood.
My blood.
Shetani anakuja na kuambia na wewe ndio nikupatie desires of your heart. Na wewe lazima ufanye nini? Udeceive, udivide, udestroy your love. Yesu anataka kwanza, God anataka kwanza wewe unapenda jirani, wewe unajipenda ndio upende jirani yako. Kwa nini love? Love ni God. Ukisoma 1 John 4:8, najaribu kuonyesha love ni nini? Nataka kuonyesha kufuata story ya God bila the spirit of God ni ngumu.
Kwa sababu hatuokolewi na works na venye unafanya. Kwa kingdom of Satan kuna sheria wanafuata na wanaweka maagano mzito. Anasema ndio ubarikiwe, ndio tukupatie hii, itabidi utese hivi, ufanye hivi, kazi yote ya kudeceive, kudivide, kudestroy, killing, stealing, death. Hiyo ndio kazi.
Hiyo ndio kazi hiyo side.
Hiyo ndio kazi hiyo side, na wanafanya kwa bidii. That's why uko na mapesa, brother yako, sister yako anateseka na huwezi mpatia hata ng'o.
Na ni walevi.
Na ni walevi. Sio ndio unafanya walevi ke?
Mtoto anafanyanga hivi.
Sio ndio unawafanya?
Chizi.
Umeenda umepatia condition, umeambiwa
Okay, mtoto ako hivyo na huku unaendesha gari kubwa kubwa, wanaishi kwa mabaa, walali kwa nyumba zao.
Tunaokolewa na spirit through grace. Ni spirit ya God. Without the spirit of God, hauwezi jua the secrets of God. Kwa sababu shetani ako busy kusambaza spirit zake kwa watoto wenye disobedient. That's why kusoma Ephesians 2:2. Na power ni nini? Watu wanafungwa, wanapata magonjwa. Mapasta wanatuambia utabarikiwa, utainuliwa, lakini hawatuoneshi njia yake.
Mimi hata mafuta nimekunywa.
Hata mafuta, hata kuwekelea mkono. Ndio maana unaona watu wanaanza vizuri mapasta, acha nikwambie. Mapasta wanaanza vizuri. Lakini sasa wakianza vizuri kutafuta God, juu unaambiwa ukimention jina Jesus unaokolewa. Wakishaanza vizuri wakikutwa, waambiwa wewe tunakutest, wanaogopa. Wakitest hivi kidogo, juu kutest inamaanisha hata unaweza madwa. Si unasikia kama ni kumadwa utamadwa.
Utakenya.
Si utategwa. Kama ni kumadwa utama?
Amani.
Wakisha kutest wakiona wewe umebabaika, wanakupatia kazi. Wanakuambia sawa, wewe juu tumeona unataka kufanya kazi, wewe fanya kazi, lakini wewe unafanya nini? Unafunga watu. So unapewa kazi ya kufunga wa. So ukipeleka sadaka kwa ule kanisa, anaenda achukua hiyo pesa, anaenda ananena, anasema hawa watu wote nimechukua nyota zao, hawa watu wote nataka wahangaike, hawa watu wote juu sasa anaingia pia yeye kazi.
Nimeishika. That way mtu anadanganywa atabarikiwa.
Na hakuna.
Habarikiwi.
Siku zinaenda, miaka zinaenda, akiwa pale kwa ile kanisa, kumbe pesa yake yenye alitoa mara ya kwanza hivi ndio ilichukuliwa na huyu pastor.
Na hakuna.
Kwa pastor ni waganga wengi wengi wao.
Ni wachawi wamebaki. Ndio maana nilikuwa nawaambia, ndio ukisoma bado Matthew 5:20, not unless your righteousness is greater than the righteousness of Pharisees or religious leaders, you'll never inherit the kingdom of heaven. Mapasta vile wanatufundisha sio hivyo. Wanakwambia utabarikiwa, utainuliwa, na hao haifanyiki kwa sababu pia hawafuati njia za God.
Si mapasta wote kwanza.
Si mapasta wote.
Okay.
Si mapasta wote.
Kuna mjamaa alikuja jana hapo.
Ndio.
Alijiintroduce kwanza, akasema mimi ni bishop title.
Bishop title.
Msione kama mimi ni wazimu. Nimekuja kuripoti watu wanabariki. Na sio watu wa bidii walikuja, watu wa biashara dogo dogo. Sawa? Akawaambia sasa niwaombee mfanye nini? Biashara sifunguke. Na wakaombewa. Shida ilikujia nikisema baraka sikuji kwa sababu ya kuombewa.
Hiyo ni magic.
Baraka hiyo ni magic, ni kudanganywa. Baraka zinakuja juu ya kusikiza word ya God na kuact.
Na kufuata na kuact.
Kuact word.
So wewe unasema unaamini Mungu, unaamini Yesu Kristo, yeye anakujua.
Yesu anakujua.
Hata shetani, hata demons zinajua nani. Ukisoma James 2:19, hata demons zinajua kuna Yesu, lazima tetemekaga. So wewe unasema kuna Yesu, anakujua. Unafuata njia zake.
Kujua na Yesu ni kufuata njia zake.
Ni kufuata njia zake. Juu hata shetani anajua kuna. Umeshasikia wakipigana?
Ha?
Hakuna kupigana.
Hawezi.
Shetani hawezi malizwa.
Sheria. Haizi malizo.
Hawezi atamalizwaje?
Kwa sheria zake vibaya sana.
Kwa sheria zake na hafuatagi mtu mwenye anafuata sheria. Si unasikia kazi yake ni kutest. Ukisoma bado Deuteronomy 30:19, God alicreate heavens and earth. Bado ukisoma hiyo Deuteronomy 30:19, kunaambiwa I set heavens and earth as witnesses against you. Heavens and earth yenye God aliumba Genesis 1:1 ndio zimewekwa as witnesses against you. Against you inamaanisha pesa za kuchokoza usifuate word. Kwa sababu against you kuangalia kama utapata blessings ama curses.
We. Hiyo sijasikia. Wewe unasema mimi nimechizi kwa sababu nimesema watu waache dhambi, kwa sababu nimesema watu waache kufanya zile vitu God afurahii. Mimi lazima niseme na lazima niwaambie day and night na sikwami.
Na ukumbuke God hakwambii uache sin ndio afaidike. God ni God. Hata ukikufa utakufa, atakubaki kuwa God. Anakwambia ndio usiumie zile, usipatwe na zile vitu ziko kwa hii dunia. Ni for your own benefit.
Oh.
That's why ukisoma bado Deuteronomy 4:6, ukifuata word of God, hiyo ndio wisdom. Wisdom ni applied knowledge. Knowledge ni information. Sasa ukiona hiyo wisdom, anasema ukifuata hiyo word yake utapata wisdom na utadisplay hiyo wisdom kwa watu wote na kwa nations zote. Watu wataona wewe ni mjanja. Watu watataka kuassociate na wewe.
Uko na wisdom.
Juu uko na wisdom. Na wisdom ni applied information.
Kwa hivyo ukitaka kukuwa na wisdom, mpaka uache dhambi na ufuate maagizo ya God ndio upate hiyo wisdom.
Wisdom ni kufuata sheria. Wisdom ni kufuata sheria. Kwa sababu God ni principle. Ndio nakwambia ni word. Word ndio imefunga watu. Ndio maana Yesu alitumwa akakuja akajaribiwa na akapita. So ukimwamini, yaani amepatiwa authority ya power yote on heavens, underneath the earth na kwa makaburi. Amepatiwa power. Lakini ndio power ikam, haiwezi kuja without the Holy Spirit. The Holy Spirit kazi yake ni ya kuonesha venye God anataka. Niliwaambia ukisoma Ezekiel 36, 26 na 27, lazima uwekwe spirit ingine, and I will put you a new spirit and a new heart. Ukisoma Ephesians 6:12, we do not wrestle against flesh and blood, si vita ya kimwili, but against principalities. Principalities are laws, beliefs. Na ujue law ina attract na ina activate blessing ama curses. Law ichange. So kama God alisema atakubariki, atakubariki. Kama God alisema utaumia, utaumia. Na ujue accuser Satan, vile nimesema Revelation 12:10, ako rada kila saa, anaenda ku accuse our father day and night. Anaenda anasema huyu msee hafanyi. Ukumbuke 1 Peter 5:8, he's like a roaring lion looking for someone to devour. So si kila mtu anatafuta naye anafuata hii njia zake.
Na nani afuati?
Na nani afuati? Na mwenye afuati hana shida na yeye.
Mwenye afuati ako sawa.
Ako sawa. Ako na shida na mwenye anafuata.
Anafuata.
Kwa sababu alipatiwa authority to conquer God's holy people.
People.
Hey. Na akaambiwa kiza kuwamaliza wamali?
Awamalize.
Ndio maana Yesu ametuletea Holy Spirit tujue venye God anataka na fire. Fire nini? Kuchoma mapepo. Sasa nataka kuwa demonstrate ya hii power ni nini? Kwa sababu tunaambiwa for our God is consuming fire. Ukisoma Hebrews 12:29, tunaambiwa at the mention of the name Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess Jesus is Lord in heavens, on earth and underneath the earth. Hiyo yote tunaambiwa lakini ifanyiki. Alafu rudi kumbuke hii Bible ni kitabu ya power. Donkey iliongea, punda, angels walikuwa wanaongea, demons walikuwa wanaongea, evil spirit walikuwa wanaongea. So ni kitabu ya power. Iko na mapower mingi. Lakini ya Yesu hatuonyeshwi, ni kama Yesu alinyamaza.
Njoro, Umesema power?
Zote, eh? Eh.
Si udemonstrate?
Si ndio tumekuja kufanya?
Eh.
Na sisi hata tufanyagi vitu mingi. So mapastor wanasemanga Yesu, Yesu, Yesu na hafanyi vitu. Ni kama Yesu alinyamaza, ni kama Yesu alikufa, mpaka hatujui. Na ujue Yesu ukisoma bado John 5:46 na 47 inasema kama hukuweza kufuata sheria za Moses, story yake huwezi muelewa. So huyu Yesu ndio tumekuja kudemonstrate hii power yenye amesema tunapata Holy Spirit na power, fire. Na ndio hiyo. Tumesema kuna power ya angani, makaburi na majini. Leo tuna demonstrate hiyo power. Waganga, wachawi, devil worshippers na wateja wao. Ngori ndio hiyo. Si hatutumii vitu mingi. Tunatumia hii mawe. Aka mawe kadogo aka ndio kanafanya visanga. Ukisoma 1 Corinthians 4:20, the kingdom of God si ya mastori mingi kuongea ongea, ni of power. Aka mawe aka ni kama kakokoto tu, kakokoto kale ka balance. Kupitia hii mawe vile nimerusha kwa hiyo maji, kumewaka mbaya sana. Power zote za maji. Moto ndio hiyo. Moto. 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 In Jesus name. Niko na kaingine. Aka ni ka watu wenye wamepanda, kama umepanda kitu chini ya mchanga na umenena kitu kinyume na maisha ya mwingine, ama umenena kitu yote ya kudeceive, kudivide na kudestroy, killing, stealing, death. Haya, ndio hiyo habari. Aka mawe nakiweka hapa hivi chini na kachimbia hapa chini. Aka kadogo aka. Ehe. Kupitia aka mawe, mtu yote amepanda kitu yoyote. Moto acha iongezeke. In Jesus name. Tulisema last time tulikuwa Rift Valley kupepeta moto. Leo tumekuja kudemonstrate power, kuonesha watu tunafanyanga nini. Watu wengine wanauliza, "Na mnafanyanga nini?" Hatufanyangi vitu mingi, tunaendanga tunaongea na tunafanya vitu kama hizo. So kupitia hiyo, hii yenye imefanyika sasa, moto imewaka zaidi, biashara zitachomeka, mahasara, magonjwa zitakuja mingi, watu watakuwa wazimu.
Mtu asipokufa, vifo zitakuwa mingi. Mtu asipokufa anakuwa chizi.
Nani huyo mwenye anakufa?
Mwenye anakufa ni mwenye anatumia power ya kudeceive, kudivide, kudestroy, stealing, killing, death.
Mwenye anakufa ni nani?
Yeyote ameenda kwa mahali akasema, akaambiwa atumikie hiyo kitu yote ya kudeceive, kudivide, kudestroy, stealing, killing, death. Power ya ushetani. Sasa kinamchachia. Na si Mungu anafanya, maneno yake itamkula. Na atakuwa wazimu mpaka anasahau kusema jina yake, hajui jina yake. Na huo wazimu ni yule ameepuka nini? Kifo. So vifo zitakuwa mingi na usipokufa unakuwa chizi. Alafu sasa juu tumetengenezwa na likeness, tuko na image ya God na likeness ya God. Sasa pia walikuwa na image ya shetani na likeness ya shetani ya kudeceive, kudivide, kudestroy. Sasa image yao yenye walikuwa juu ya jina, ati yeye ni manager, yeye ni mkubwa, amesoma, yeye ni pastor, yeye ni bishop, yeye ni kitu yote. Tunaongelea story yao, wanadanganya watu ni mapasta. Ati toa sadaka, sadaka na hakuna. Wacha hao ndio watakasikia kwanza. Image yao yote imeisha. Na si nini wote. Mtoto ako na image yote kubwa kupitia hii story imefanyika hapa. Sasa ni kuanikwa. Ni kuanikwa tu sasa. Ukisoma 1 Corinthians 1 kuanzia 19 mpaka 20, hao wenye wanaitwa ma scholars, philosophers, wenye wamesoma sana kwa hii dunia, wako na wisdom kubwa, hao wanajiita wazito, si watatue hizi ngori zinakuja. Watatue. Kwanza hao ndio watakuwa affected mbaya sana. Watatue.
Oza.
Watatue, tuwatambue.
Watatue. Ndio waone hiyo knowledge wako nayo, hiyo wisdom wako nayo yote inamalizwa na vitu za ufala. Na Mungu anatumia vitu za ufala. Na mapenzi ya God ifanyike.
Amen.
Alafu before tusahau, sisi hatuna title. Huu ni coach Salim Katamu.
Oza po.
Anafanya tu kwa watu kwa gym wakuwe fit. Njoro hata hatujui kazi yake ni gani.
Ndio maana yake.
Mimi ni coach Myke.
Oza po.
Mimi nauziaga watu tu CD pale Tuskys, Rongai, Bebe Shark, tuduruduru. Yaani hatuna title. Tuna hustle vibaya sana.
Oza.
Lakini rudi ukumbuke hata God alitumia Moses. Moses alikuwa anachunga mbuzi, kondoo.
Kondoo.
Alitumia David. David pia alikuwa hii.
Hivyo.
Yesu alizaliwa wapi? So God hatambui title. Na God haangalii vitu kama venye watu wanaangalia, venye binadamu wanaangalia. Ukisoma 1 Samuel 16 verse 7, haangalii venye watu wanaangalia, anaangalia roho.
Leo ikiwa ni Friday date 24 June 2022, saa 9 na dakika 53 ndio tumekafunga, na mapenzi ya Mungu ifanyike in Jesus name.
Oza po. Amen. Amen.
Kama kawaida nikiripotia timu wa Kingori nikiwa paka kamtoka dogo Kenya kana jina. Mimi ni Coaches Myke na hatuna la ziada, ni kuondoka tu mpaka wakati mwingine wenye Mungu amepanga, na yote tunaachia Mungu katika jina la Yesu.
Kimya kimya. Oza po. La Yesu. Amen.
Amen.
Ase, big respect wewe rafiki wetu wa social media. Kwa hii movie tumeweka, hatujataka kupigana na mtu wote mzuri, mtu wote wa God. Jukumu letu kubwa timu wa Kingori ni kupigana na fight za waganga, wachawi, wateja wao, watu wa Freemason, watu wa Illuminati, wale watu wote hawapendi kufuata sheria za God, ndio tunapigana na wao. Reji, sawa iko.
Mambo Mike. Usiwaitishwa.
Unaendelea, biashara inaendelea aje?
Eh, Biashara iko chini but tunang'ang'ana tu.
Ehe. Tunang'ang'ana.
Eh, eh,
Siku nzuri vile, juu hata nasikia Kenya wafanyabiashara wanasema kuna deni, Kenya iko na deni, lakini sisi watu wa Mungu hatufai kucomplain, hatufai kukua the same na wale watu wa hiyo side nyingine.
aha, mhm, aha. Ni kweli.
Nilisikia walisema ati juu tunapigana na wachawi, walisema ni moto kwa moto.
Eh, moto kwa moto kabisa.
Walijitambulisha, wakasema wao ni wa hiyo side ya uchawi na uganga.
Mtu akisema hivyo si amejitambulisha?
Amejitambulisha tayari, lakini usikujarishe.
Ndio hivyo. Eh, aha, ni kweli.
Ule Mungu tuna serve ni mkubwa na ndiye aliumba mbingu na dunia.
Dunia.
So chochote una go through, hata kama unapitia hali ngumu kiwango kigani, Mungu ako na sababu ya hii.
Aha, ni kweli.
Ulikuwa unajua kama anakuja?
Sikuwa najua.
Na juu sitatoka hapa bure, niuzie ni kupromote.
Eh, aha. Ah, sawa. Unataka nikuzie nini?
Utaniuzia carrot na utaniuzia miji.
Mhm. Minji. Sawa. Karoti ya ngapi?
Utaniwekea karoti ya 50.
Aha.
Karoti ya 50 iko sawa. Hiyo unauzaje?
Hii ni 100 na hii ni 150.
Hii ni 100. Hii ni 150.
Eh,
Ah, niwekee 150.
sawa.
150 iko sawa. Eh. Nitakujenga, nitakujenga. Lazima tuinuane.
Eh, unajua ukije
Watoto hawezi lala njaa Myke akiwa within.
aki.
Na Myke akikosa, siko na namba ya Salim.
Amekuongeza. Eh, niko nayo.
Mwambie pia acheze kama yeye.
Sawa. Aya.
Salim akikosa, siko na namba ya Mjoro.
Njoro eh.
Simpigie.
Sawa.
Acheze kama yeye.
Sawa.
Hatuwezi lala njaa.
Aki nimeshukuru. Eh,
Inakuja ngapi?
itakuja 200.
200 juu ni 50.
Eh, ehe.
Sasa utafanya hivi, si niko na namba. Si wacha nicheze na wewe.
Niko sawa. Sawa sawa. Aya.
So venye nimekuambia usitiki na hiyo word.
Nita.
But God ako in control.
Mhm.
Na mahali popote unaona unapigwa, ukipigwa tu ujue huwezi pigwa bure.
Eh. Mhm. Ni kweli.
Wacha nikwambie kitu.
Mhm.
Unaona wale vijana au VP, anaitangwa VP.
Mm. Mm.
Wakipita karibu na mwembe iko na matunda, lazima watupe mawe.
Mhm. Mawe. Eh.
Kama wachawi na waganga wamejitambulisha, ati wanasema ni moto kwa moto, wacha tuonyeshe sasa moto ya Mungu.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Ile inachomanga mpaka mioto zingine na zinazima na zinakuwa flat, inachoma mpaka jivu.
Hiyo ya shetani eh. Ni kweli. Ni kweli. Sawa.
Shikilia uzito.
Sawa, nimeshukuru sana.
Twende Joy.
Joy, salamia mam. Sawa.
Kwa sawa?
Aya, asante.
Paul, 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 Paul.
Ya, karibu sana.
Uko aje?
Eh, niko poa.
Lazima nikujenge leo. Leo nimeomoka mbaya.
Eh, sawa sawa.
Avocado ni ngapi?
Hii ni 50 bob.
50 bob.
Yep.
Leta hiyo pepa. Utanipea mbili, na moja isikuwe imeiva sana.
Oh, kama hii. Hii iko sawa ama?
Iko sawa.
Eh.
Alafu hizi nazo nauza aje?
Hizi ni 80, hizi ni 50 bob.
Si wacha tucheze na iko na sukari?
Eh, iko tamu sana.
Wacha tucheze na hii saa 70.
70. Sawa sawa, acha nifungie hapa.
Si wako sawa? Si wacha nifanye hivi, si wacha nikurelease. Wewe enda, wacha nipaki nikicheza na hawa. Wacha nikutumie kwa M-Pesa. Siko sawa M-Pesa?
Sawa sawa, Ah, M-Pesa iko sawa.
Juu sina cash.
Ah, poa.
Sinakuja ngapi?
Nakuja 170.
170.
170.
Anaitwa Paul.
Yep.
Patana na message.
Ah, imefika, imefika.
Iko sawa?
Ah, imefika.
So, si nimeshukuru sana.
Nimeshukuru. Asante.
Tuzidi kuinuana bro, ama ni aje?
Lazima.
Alafu pia wacha nikwambie kitu.
Yep.
Pia ukitaka maisha yako ichange, kutana we kwa Christ. Kama kuna kitu unafanya kenye unajua God hapendi, kama ni tusichana tunakusumbua, waachane na tuo.
Yeah. Ah, ni ukweli, ni ukweli.
Si ndio?
Yeah.
Na ujiconnect na Christ.
Yeah.
Yaani bila Yesu saa hii life inakuwa tricky. Yaani nataka kuambia hivi Paul, bila kukuwa na Yesu maisha itaendelea vizuri.
Boutique. Haiwezi.
Jiconnect kwa Jesus.
Ni ukweli. Ah,
Sawa, uache dhambi, alafu uone anasema tukifuata sheria zake atatuondolea umaskini, atatuondolea hizo vitu zote na tutakuwa sawa.
ni ukweli.
So naamini wewe ni Mkristo.
Ah, kabisa.
Sasa utajituma kwa Mungu zaidi.
Sawa. Ni ukweli. Nimeshukuru.
Nimekupea wada hiyo, nimekuambia msu ya maana kuliko hizo vitu nimechukua.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sawa? Safi sana.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Haya.
Sawa, sawa, sawa. Hapo hapo. Hai, pastor.
Yes, master.
Wewe ni mkubwa wa religious leader.
Yes, master.
Wachungaji wote wako chini yako.
Chini kabisa, master.
Mabishop wako chini yako.
Chini kabisa, master.
Wanakuletea pesa kila wakati.
Pesa kila wakati, master.
Kwa hivyo jina uko nayo.
Jina iko kubwa.
Star ulichukua za wenyewe.
Nyota zote ziko pale.
Lakini zimeisha. Hakuna. Zilichukuliwa na huyo kijana wa marasta. Sawa?
Yes, master.
Tunataka kulipiza kisasi
Yes, master.
kwa huyu mdogo. Huyu amekaa chini hapa. Ako na mdomo sana. Lazima tummalize.
Yes, master.
Ule mwingine wachana na yeye. Huyu akimaliza huyu atatoroka. Sawa?
Yes, master.
Wewe ni mkubwa wa religious leaders.
Yes, master.
Siko na habari.
Yes, master.
Lazima tulipishe kisasi.
Yes, master.
Madam,
Yes, master.
biashara siko nayo.
Niko nayo, master.
Si umefungua biashara kila kaunti?
Kubwa sana, master.
Si pesa uko nazo?
Pesa niko nazo, master.
Si mtoto ulitoa kafara?
Ni kweli.
Si brother yako ulitoa kafara?
Ni kweli.
Si umemwaga damu ya kutosha?
Mingi sana.
Sasa wenyewe zenye ulikuwa umechukua ilichukuliwa na ule kijana wa marasta. Tunataka kulipiza kisasi kwa huyu mdogo.
Ndio, master.
Ndio, master.
Sawa?
Yes.
Sawa, master.
Mama,
Ndio, master.
nilikufanya ukuwe mganga mkubwa wa region.
Ndio, master. Niko mganga mkubwa.
Kila mtu anaripoti kwako.
Anaripoti kwangu, master.
Biashara ndogo ndogo ni kwako.
Biashara ndogo zote ni kwangu.
Mpaka zile za makamagira, mpaka za makanga, hata madereva.
Ndio, master. Ndio. Zote, master.
Sasa zile sasa ulikuwa umechukua kula siko zimechukuliwa na ule kijana huyu wa marasta. Huyu atawamaliza, msimukaribie.
Yes, master.
Amepigana vita yake akamaliza, lakini huyu mdogo huyu tunamfunga mdomo, anaongea sana.
Kweli, master.
Wewe mkubwa wa wasanii umesumbua sana, nimekuhurumia sana. Ulisema unataka kuwa mkubwa, si nimefanya kuwa mkubwa? Wasichana umeharibu kabisa, nyota saa umechukua. Ulisema ukilala na yeye unachukua star yake, si ndio? Sasa ni wakati wako wa kufanya kazi. Zile nyota zote ulikuwa umechukua hakuna, zimechukuliwa na ule kijana. Anasema ako na nafasi, ana nia ya kutuangamiza tuishe, anataka kutumaliza, lakini kabla tumalize, nataka tummalie na huyu mdogo, tunalipiza kisasi. Sawa?
Ndio, master.
Sasa nataka niwapee kazi, na hiyo kazi nawapatia uchunge sana, kwa sababu huyu wa rasta akikushika kabla hujamalizia anakumaliza.
Yes, master.
Huyu ni mbaya sana, amepigana vita yake akamaliza. Sawa?
Ndio, master.
Sasa wewe mama wa biashara,
Master.
wewe ndio nataka kuanza na wewe, kwa sababu kijana anataka kwanza tu akuwe weak. Nataka umalizane na bibi yake haraka sana. Wacha nikuonyeshe picha ya bibi yake. Toke hapo wewe. Tunamuona anajifanya anasoma Bible.
Ni kweli.
Tunamuona.
Namuona, master.
Nataka ukifika pale, si nguvu uko nayo, chapa yeye, chapa yeye haraka sana, hauna muda.
Niko nayo. Kweli. Kweli. Kweli.
Tunajua una muda na uondoke hapo haraka sana, kwa sababu ukikutwa na mwenye rasta ule atakumaliza.
Sina.
Sawa?
Asante, master.
Habari umepata?
Kweli nimepata.
Umepata mama? Haya, enda. Potea! Haya, wacha tumuone venye anafanya kazi yake.
Ni moto kwa moto.
Haya, toroka, utatuua. Utatuua wewe. Toroka wewe. Toroka.
We, amka. Wewe, amka. Angalia venye ulikuwa unafanya.
Oi, naomba tu kutoka, naomba tu lifungulie tu litoke, lifungulie tu, naomba tu litoke, lifungulie tu.
Utoke uende wapi? Utoke uende wapi? Si umeapia?
Lifungulie tu litoke, naomba tu lifungulie.
Disappear venye umekuja. Huku jana mlango, ukupitia mlango.
Naomba tu lifungulie tu, lifungulie tu litoke.
Nikufungulie uende wapi?
Naomba tu lifungulie tu.
Unataka nikufungulie?
Eh, lifungulie tu.
Acha nikufungulie.
Lifungulie tu, naomba lifungulie tu. Lifungulie tu. Oi, naomba tu lifungulie.
Nani akukutuma?
Lifungulie tu. Naomba tu lifungulie tu.
Fungulia uende wapi?
Lifungulie tu, lifungulie tu.
Unajua huku ni moto. Huku ni moto, fungulia.
Lifungulie tu. Naomba tu lifungulie tu.
Fungulia uende wapi?
Oi, lifungulie, oi, lifungulie tu.
Wewe shetani umetumwa na nani?
Lete hiyo silaha. Lete. Lete. Haya. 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 Wewe mama, tumeona vile mwenzako amefanyiwa.
Ndio master.
Hatutaki hiyo ujinga. Hatutaki ujinga.
Ndio.
Hatutaki ujinga.
Ndio master.
Hii ni sumu ya kutoka kuzimu. Angalia pale kwa makini. Wewe toka hapo. Unaona huyu kijana ametoka gym.
Ndio.
Amechoka sana na ako na kiu.
Ndio master.
Unasikia?
Ndio master.
Nataka uende kwa hii duka.
Ndio master.
Unaiona hii duka?
Naiona master.
Nataka uende hapo. Uchukue maji moja ndogo. Uidunge.
Ndio master.
Alafu weke poison hapo ndani.
Ndio master.
Na urudi haraka.
Ndio.
Hatuna wakati wa kupoteza. Umesikia?
Nimesikia master.
Haya, shika.
Ndio.
Na usisahau.
Ndio master.
Hatuna muda wa kupoteza. Haya, enda. Potea!
Hello. Hi, niko poa. Okay, wacha nikuangalilie kama wako ndani nitakupigia simu. Okay, thank you.
Irene, habari ya madays?
Poa sana Mike, potea nayo. Karibu sana. Kusaidia aje?
Kiu inanipeleka, naomba maji dogo. Uko nayo?
Oh, sina maji ndogo kwa leo, niko na hiyo kubwa na ni 50 bob.
Eh, sawa tu. Umesema ni Hii ni kama imemwagika kidogo ama yetu haina shida. Uko na pay bill?
Sina paybill lakini unaweza niwekea kwa simu.
Acha niweke kwa simu.
04 mwisho.
Ah, si ndio imeingia? Sawa, anaitwa sawa Irene, imeingia.
Thanks, imefika. Thank you, Mike. Kesho pia.
Hey, nimeshukuru sana. Tutaonana tena siku nyingine Irene, si ndio? Safi sana.
Wacha tuone. Anajifanya sana. Anajifanya sana, wacha tuone. Haya. Kunywe, kunywa haraka tukutambue. Kunywa.
Wake up, my son.
Jesus. Jesus.
Simumeona? Simumeona? Wanataka kutuangamiza. Lakini damu ni mzito kuliko maji. Si ndio? Ule ni brother. Utashindwa kummaliza?
Siwezi shindwa.
Damu ni mzito.
Hata hawezi.
Hata kushinda. Sawa?
Ndio.
Wewe ni msanii wa nguvu. Sasa hii pete yangu inakupea kama pawa mpya. Lete kidole yako. Lete mkono ingine. Hii ni nguvu mpya. Sikia uzito, sikia uzito. Amuka haraka. Usimsalimie na kulia. Nataka umsalimie na kushoto. Sawa?
Ndio.
Ukishamsalimia anakwisha. Anafanya nini?
Anakwisha.
Sawa? Na hiyo ndio kazi. Uko sawa?
Ndio.
Haya, enda. Potea.
Oh!
Hey, vipi bro?
Long time bro mazee.
Hey.
Haya, tuone.
Sikia uzito. Damu ya Yesu inatosha bro. Unasikiaje? Sikia vibes.
Ko fresh bro, ko fresh.
Miso nimeanguka. Miso nimeanguka.
Ilianguka mazee. Umetulia tulia chini ya maji mazee.
Umekuwa msanii wa nguvu lakini hata unitembelee.
Mazee shughuli kibao, show kibao mazee.
Eh, wanawake umewaangusha kuwaangusha.
Ah, wengi mazee, hata juzi nimekuwa na mwingine lakini amenidelaila mazee.
Hey, hizo nimevela.
Imeisha mazee.
Yes.
Kuna venye na feel hapa hivi.
Yeah.
Kupromote kasoda kiasi hivi tu hivi.
Sicheze kama wewe, mimi sina noma.
Ah, shika mbana yako kiasi hapa.
Hata namba ulitupa, namba ulipoteza.
Ah, nilipotea mazee, shughuli, my events kibao mazee. Haya.
Wasanii wanasema aje huko nje?
Wasanii wako poa, mashow kibao huku nje.
Cheza kama wewe.
Ah. Iko sawa na wewe, utajibamba na hiyo. Tulia mazee.
Wewe?
Fresh mazee, siku zingine mazee. Strong. Siku hizi tu.
Lete nguvu zote! Lete nguvu zote! Lete! Lete zote! Lete zote! Ah, pokea! Pokea zote! Pokea! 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 Haya, haya, haya. Nataka hapa kuna damu ya watu wengi sana. Ukikunywa kidogo, nguvu zao zote zitakuwa ndani yako. Mapasta wote wadogo, mabishopu wote, na wale wakubwa wao, zote ziko hapa. Kunywa kidogo. Kunywa wewe. Wewe ni mtu mkubwa sana. Fanya kazi kwa bidii. Utawezana nayo. Haya kijana, wewe ni mkubwa sana.
Yes, master. Yes, master.
Nguvu uko nazo Nataka uwamaliza.
Mingi sana.
Sikiza.
Yes, master.
Nataka ufanye hivi.
Yes, master.
Utapatana na vijana wawili.
Ndio, master.
Utawasalimia tu kila mmoja.
Na mkono nitawasalimia. Yes, master.
Alafu waambie hivi.
Yes, master.
Wamalize huyu kijana na kucha.
Wamalize kabisa.
Wamuue.
Yes, master.
Na usikae hapo, sitaki kupatikana. Ukisawasalimia hivi na kuondoka haraka sana. Umesikia? Umesikia? Haya, enda. Wewe ni mkubwa sana. Potea!
Enda kuua bana, enda kuua. Nini unanisumbua?
Mimi nakwambia usinishike, sawa?
Unatakia nini eh?
Usinishike.
Unatakia nini?
Choreana mimi.
Unatakia nini?
Nini? Mimi nitakutuma boys.
Unatakia nini? Eh? Unatakia nini?
Nini?
Wewe.
Unanitambua?
Uenda kupiga mazee.
Habari ya vijana.
Nzuri, nzuri.
Shida ni gani? Naona mko na nguvu sana, mnataka kumalizana wenyewe.
Eh, shida ni huyu boy.
Sasa leo, hebu kwanza pokea hiyo, hiyo ni yako, nguvu mpya.
Iko sawa, iko sawa.
Hata hiyo ni yako. Sasa nimeongeza nguvu maradufu. Mnaona yule kijana anayekuja pale? Nataka mumalize yeye, muue yeye aishe kabisa, hata kivuli isionekane.
Tumemuona. Haina shida.
Sawa?
Huyo tunamtuma.
Haya, nendeni, nimewapa nguvu mpya sasa.
Sawa.
Ni nini bro? Shida yako ni nini wewe? Ni nini?
Jesus.
Kwenda huko. Kwenda.
Coaches ma student ni kugoma wamegoma. Hawako.
Wamegoma?
Wamegoma masi. Hii wiki kumekauka, si ati kumekauka, kumekauka vibaya.
Sawa, hiyo haina shida, hiyo sijali. Hata kuna mteja mmoja amelipa. Mwenyezi Mungu anajua kila jambo eh.
Cheza kama wewe coaches.
Hiyo sijali. Hiyo juu saa hii najua uko chini, lakini venye hutaki kusema, mimi nitakutumia tu zote.
Eh? Eh. Ngiri tatu yote?
Nitakutumia ngiri 3 zote.
Eh. Cheza nayo.
Hiyo haina shida.
Hii life tunapita kwa saa hii bila kuweka Mungu katikati inakuwa ni pressure.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Unajua mimi napenda ku act na kufanya tu video tu video.
Ndio, ndio. Eh.
Juzi nimefanya ka video kengine nikaambia watu ni aje mazee, kama mnataka kubleziwa acheni dhambi.
Eh. Eh. Mm.
Watu wameleta shida vibaya sana.
Eh.
Wanasema mimi nimechizi.
Mm. Ati umechizi.
Ati God angalie hiyo.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja ukae ukijua hivi. Wakati wote ukaribia Mungu na ukifuata neno la Mungu sana, lazima watu waone ni kama wewe ni kama wazimu hivi. Kwa hivyo wakuita chizi, wewe wachana na hao, usiwasikize juu watu wanataka ukue kama hao.
Babangu aliniambia tuende shambani. Ilikuwa ni wakati wa mvua.
Yeah. Yeah.
Venye tulifika kwa shamba, baba alikuwa amebeba food. Sasa akaniambia hivi. Juu najua wewe unapenda chakula sana.
Ndio, ndio.
Ukimaliza kupanda hizi mahindi nimekuwekea. Hizi nimekuwekea kwa hii container.
Mm.
Utaketi na ufanye nini? Na ukule.
Mm.
Mimi kwa sababu nilikuwa napenda chakula sana na upumbavu wangu na utoto na ujinga.
Mm. Mm. Na utoto.
Nikaanza, nilikuwa nachukua mahindi mingi naweka kwa mchanga na nafunika. Na nikaambia mbuyu, mimi nimemalizia.
Mm.
Babangu akaniangalia hivi na ile alama ya mshangao.
Akaniambia, uko sure? Nimemaliza. Naweza kaa nikule. Babangu aliniangalia hivi akaniambia, sawa basi kaa na ukule.
Eh.
Mimi nikakaa na nikakula. Lakini kenye nilisahau ya kwamba chochote nimeweka chini ya mchanga nikafunika, lazima kitatokelezea juu mvua tayari imefanya nini?
Eh. Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, mvua itanyesha.
Imenyesha.
Mm.
We, siku zikapita 5.
Mm.
Babangu akaniambia saa twende shambani. Coaches. Babangu ni mjanja kwa sababu alikuwa amegawa part. Akaniambia hii side yangu na hii ni yako, wewe cheza na yako.
Eh.
Kuangalia side yangu tulikuwa tunapata mahindi kama 50 kwa shimo moja.
Kwenye shimo moja.
Babangu aliniita akaniambia kuja. Si ati sikuona kenye ulikuwa unafanya, lakini nilikuwa nataka ikuwe funzo kwako na kwa mtu mwingine hapo nje.
Eh. Mm.
Sawa?
Eh.
Ya kwamba chochote mwanadamu anaweka chini ya mchanga lazima kitamea na lazima kitatokelezea na kitawekwa uwazi.
Mm. Eh. Eh.
Akaniambia kuja saidi yangu, angalia saidi yangu.
Mm.
Nikasema, nikaangalia, nikaona mahindi za babangu zimepandwa
Zimemea vizuri kwa utaratibu.
kwa mpangilio tena kwa utaratibu.
Mm.
Jameni, babangu akaniambia hatubishani, nataka ufanye hivi.
Mm. Eh.
Unahisi mahindi umepanda hivi, nataka ung'oe moja kwa moja.
Moja moja.
Hizi mazimo zote juu siku usipanda mahindi juu nilijua kenye ulifanya, uzijaze zote.
Mm.
Nilifanya hiyo kazi kuanzia asubuhi hadi jioni bila chakula. Na Mungu hapendi hivyo.
Eh.
Mungu anatakanga wakati una give something, give the best.
Hello. Bwana asifiwe sana ndugu. Haya bana, sijasahau na deni yako. Bado nang'ang'ana kulipa. Ah, ni venye kuko unajua hadi kazi nilisimamishwa, so mimi hata mimi siko job. Hapana, siko na kulipa na hiyo. Unajua sasa ni venye kuko. Sasa mimi sina pesa, sasa nitafanya aje mtu wangu? Ah, si ati kutoa kucha yenyewe nilikuwa nimenyenyekea kama paka, lakini sina do, sina kitu. Sasa nitafanya aje? Maisha iko hivyo kila mahali. Maisha ni ngumu bana, hadi Kenya dunia yote iko na deni. Hapana, si kupenda kwangu. Deni nitalipa deni yako. Sasa siwezi kuambia nini juu siko job. Sasa nitakwambia nini? Sitaki kudanganya. Wakati nitapata ndio nitalipa. Hata kama ni 2027. Sasa nitafanya aje na sina pesa? Kwani nitauza mtoto? Si kuongea mbaya, ni pesa sina na sina pesa. Ni nini? Kwani huoni kwenye unaenda? Ni nini? Hii barabara yote usije hapa kwani hii ama ni kofia yako?
Wewe najua master wako wewe. John 8:44.
Ehe.
Ndiye ako ndani yako, sawa?
Ehe. John Mgani? John Mgani?
Lakini mwenye ako ndani yangu, ukisoma 1 John 4 utajua mwenye ako ndani yangu ni mkubwa kuliko mwenye ako ndani yako.
John Mgani?
We man, mimi sitaki fujo man. Sawa?
So what?
Sisi ni timu wa Kingori. Unajua hivyo?
Mwaki gani? Gani?
Ukakufe huko, asema tusome John. John kitu gani? Ni Mwaki Ngori. Kwenda huko wewe.
Hey, na kocha amekawia sana bana.
Ako kwa njia, najua anakaa na atafika.
Sasa acha tumsubiri basi.
Ah.
Hey coach, ni nini mbaya bana?
Ndiko ni baria. Wako nataka nivike. Lakini Mungu ni mwema tu. Hakuna kitu haiwezekani. Yes, yes.
Pole pole.
Ai.
Pole pole.
Ai. Wako nataka nivike kenye nimejionea kwa hii barabara.
Iza iza iza. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Aliye ndani yetu ndio mkubwa.
Manze ukweli kweli kweli kweli.
Yuko mwenye ako nje
Mmeningoja sana.
sana mpaka tunashindwa ni aje.
Sana sana. Tumeshangaa umekawia, kulikuwa aje kwani?
Mzee ni story mrefu, wacha tuiachie hapo kwanza, wacha tufanye kenye kinatuleta.
Eh.
Wacha kwanza tumalizane na shughuli kwanza.
Sawa, asante.
Tunashukuru God venye umefika na hiyo ni poa. Sana nataka tuanze kama kawaida na maombi. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula yetu ya kila siku, na utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamee wanaotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Amina.
Leo tutaongelea John 3:16 yenye inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Ukisoma Mungu creator of heavens and earth, venye Adam alisin, watu walishindwa kufuata njia zake, akaleta Moses, watu wakashindwa kufuata sheria za Moses, ndio akaleta Yesu. Ndio akuje through your blood yake imalize sin zetu zote, iwe nini umefanya ama nini ulifanya. Ukiangalia Genesis 3 kuanzia 14 mpaka 17, hapo ndio curse ziliingililia. Woman aliyekiwa curse akaambiwa juu amedisobey atakuwa anapitia pain akizaa na atakuwa anajaribu control hazi yake inakuwa noma. Ndio maana ina happening hivyo, mama inakuwa anasumbua na mahazi. Hiyo ni curse. Ukisoma 17, na yeye man aliambiwa na yeye ata struggle ku make a living ndio akule. Hiyo ni curse. Hizo ndio tunapitia saa hizi. Na juu hiyo yote ukisoma 23 na 24, Genesis 23 na 24, hapo ndio sasa God akachuja Adam na Eve na akaputa cherubim with a flashing sword. Sasa hakuna kuongea na God. Juu hakuna mahali tumeambiwa Adam alikuwa anaongea, alikuwa ana worship God. Walikuwa na direct communication, wanaongea, anamuuliza kitu, anasema hivi.
Sasa nikuulize, hiyo Garden of Eden ndio unasema ni?
Ndio atmosphere. Presence of God. Sasa after kusin na kujua God ni holy, alifanya nini? Aliwachuja. Because already alikuwa ameshawaambia ukisoma Genesis 2:15 mpaka 18. Alikuwa anawaambia unaweza kula kitu yote, unaweza tumia kitu yote hapa, lakini usiguze hii. So Adam alidisobey God. Na since God ni holy, ndio maana tukapata hiyo curse. Sasa venye aliyekiwa hapo hivyo kulisetiwa sasa a cherubim and a flashing sword yenye ina guard the way and the life. That's why ukisoma John 14:6, Jesus anasema, I am the truth, the way and the life, and no one comes to the Father except through me. So truth ilipotea the moment Adam alisin. Venye sin iliingililia, sin, truth ilipotea. The truth ni haufai kustruggle, haufai kuteseka kwa hii life. But venye Satan alideceive Eve, hiyo ngori ika happen, deception ikaingililia hapo. So tunaona Jesus anasema bado ukisoma Matthew 10:34, don't suppose I came to bring peace, but a sword. So hii sword Yesu ndo aliileta, ile sword ilikuwa ina flash pale kwa land of Eden yenye ilikuwa imeplesiwa ya kuguard the way and the life. So truth, kitu ya kwanza hatuelewi word.
Hapo ndio noma inakujia. Unasikia word imesema if you are to be taken into captivity, into captivity will be taken. Kama ni kufungwa na magonjwa, kukosa kazi, mandoa kuharibika, kila kitu itafanyika juu ni word imesema. And if you are to be killed by the sword, by the sword you will be killed. Tukiangalia hii sword ndio ile ilikuwa land of Eden. Na Yesu amesema hapa hii sword, yeye ameleta sword. Ukisoma Ephesians 6:17, put on helmet as salvation and the sword of the spirit, which is the word of God. So tumeona sword ni the word of God. Shetani ni sinner, na ndio kazi yake hapa ni kumake sure kila mtu ana sin. That's why ukisoma Matthew 3:16, ile time Jesus alibaptiziwa, Holy Spirit iliingia. Venye iliingia, ukisoma chapter 4 verse 1, and Jesus was led by the Holy Spirit. Hiyo roho imemuingia, hiyo spirit imemuingia into the wilderness to be tempted by the rule of this world. Na venye alipelekwa hapo, akiulizwa, juu aliulizwa, "Hey, wewe jua ni son of God, si uchange hizi mawe zikuwe mkate." Akasema, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of the Lord." Na hiyo aliquote ukisoma Deuteronomy 8:3. So word, Satan anamtest na word. Alafu yeye hakusema shetani ishindwe, hakuanza kuomba, hapana. Alafu bado akaambiwa ni aje, jueni Yesu, jueni mtoto wa God, suruke kutoka kwa ile cliff, ni shetani anamwambia. Kwa hivyo Satan pia anajua Bible. Anamwambia ni aje, ruka utaokolewa na angels. Na utagongwa na kamawe, jimeandikwa.
Tukumeandikwa.
Na amesema imeandikwa wapi? Ukisoma Psalms 91:11 na 12. Na yeye alirudi akajibu na word. Ukisoma Deuteronomy 6:16, thou shall not put God into test. Na that's why God alituma Yesu akuja atatue hiyo, akatestiwe na Satan, the rule of this world, na akashinda. That's why ile ya tatu alitestiwa akaambiwa ni aje, ukibow down na kupatia hizi kingdoms zote na their splendor zao, ukali yao. Na yeye akajibu word by word. Na yeye akajibu ukisoma Exodus 23, mtu hafai kuwa na god mwingine. So word by word, hakumwambia shetani ashindwe.
Hakuna kushindwa.
Si ni word. Ni word by word. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ukisoma John 1:1. So word ndio inatufunga. Ni word by word. Akarudi akamwambia, unaona ya kwanza ametestiwa appetite.
Appetite, chakula.
Ya pili ametestiwa fame.
Same ni celeb.
Si celebrity. Si God anasema utakuwa celeb.
Kwa hivyo hiyo kuruka hiyo ndio celeb.
Ukisoma si ndio hiyo. Si hii yote ni nature ya God. Hii yote ni nature ya God. God ni successful. That's why sisi wote tunataka kuwa successful. Kwa sababu man kitu anataka sana, anataka power na anataka to be great. Anataka kuwa great. Na power ni ability and capacity to control circumstances and environment. Ability ya hauna rent, unataka kulipa rent. Hauna hii, unataka kulipa hii. In any environment. Hiyo kutambulika ndio greatness. Na greatness ni sense of significance, importance and value. Kila mtu anataka kudunga ndio aonekane yako sawa. Kila mtu anataka kuendesha gari kubwa ndio aonekane yako sawa. Na hiyo ni nature ya God. That's why nani alikuwa analeta hiyo nature ya God back to us. Kwa sababu sasa venye Adam alisin, ukisoma Genesis 5:3, venye alizaa, alipata Seth. Sasa Seth alizaliwa na nature ya Adam mwenye ni sinful nature. Na pale initially God alikuwa ametumba na likeness na image of God, ukisoma Genesis 1:26. Yenye yeye ni successful na akatupatia authority to rule over everything, power zote za angani, maji na makaburi, mchanga. Tunafaa kuwa fruitful. To be fruitful ni kuproduce what's in you, na hiyo ndio gift. Power, ukisoma Genesis, ukisoma Acts 1:8, and you'll receive power when the Holy Spirit comes. So the moment unapata ile Holy Spirit, ndio maana unapata enablement ya kuongea na God. Venye Adam alikuwa anaongea na yeye pale hivi Genesis, venye alikuwa anaongea na yeye from the beginning, ndio unaipata. That's why yeyote anaamini Yesu anapata hiyo. Ukisoma Matthew 3:11, John the Baptist anasema, "I baptize you with water for the repentance of sin, but after me comes the one whose sandal I cannot wear. He will baptize you with Holy Spirit and with fire." So Holy Spirit linakupatia enablement ya kujua God anatakaga nini. So Yesu ndiye analeta hiyo Holy Spirit. That's why ukisoma bado second, ukisoma 1 Corinthians 2:10 inasema, "But it was to us that God reveals these things by his Spirit, For his spirit searches out everything and shows us God deep secrets. Kwa sababu kuna siri. Life ni spiritual. That's why ukisoma Revelation 1:18 nasema, look, I died, but now I live. I hold the keys of death and grave.
Oh.
Yeye ndiye ako na funguo. Ukimfuata hautakufa kifo ya mapema. Ukimfuata hautazikwa. Juu ameishikilia. That's why unasikia, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Yeye ndiye ameshikilia, amerudisha back righteousness. Sasa God, ile kitu alikutengeneza ufanye, na ndio nakwambia ni gift. Ile kitu unataka kufanya lakini ni ngumu kufanya kwa sababu ya environment. Kuna principalities zenye zina rule. So Yesu venye alikuja akamaliza hiyo yote, damu yake ndio ilimaliza. That's why ukibelieve na Yesu, ukisoma Ephesians 2:13 inasema mbeleni tulikuwa mbali na God, lakini through the blood of Jesus tumeletwa karibu. So saa hii haunidi kusema unanidi kuchinja ng'ombe, unanidi kuchinja mbuzi, unanidi kuua mtu ndio umake it. By the blood of Jesus yote imemalizwa.
Coaches.
God, ukisoma Matthew 12:36 na 37, Jesus anaulizwa na the Pharisees and religious leaders, which is the greatest commandment in the law of Moses? Anawaambia love your God with all your body, soul and spirit. Ya pili, love your neighbor as you love yourself. Kwa sababu hii ni tunaongea story ya kingdom of God. Tukiingia kwa kingdom of Satan, watu wanafuata sheria.
Eh?
So watu wanafuata sheria. Wanaambiwa ni aje? Na yeye ndio alikubariki. Si unasikia pale tunaambiwa Jesus alisum up hizo the 10 commandments into one, into two. Love your God with all your body, soul and spirit. Alafu love your neighbor as you love yourself. Sasa na yeye shetani anakuja na kuambiaje? Yourself ni wewe, brother yako, sister yako, mama yako, mtoto wako, your blood.
My blood.
Shetani anakuja na kuambia na wewe ndio nikupatie desires of your heart. Na wewe lazima ufanye nini? Udeceive, udivide, udestroy your love. Yesu anataka kwanza, God anataka kwanza wewe unapenda jirani, wewe unajipenda ndio upende jirani yako. Kwa nini love? Love ni God. Ukisoma 1 John 4:8, najaribu kuonyesha love ni nini? Nataka kuonyesha kufuata story ya God bila the spirit of God ni ngumu. Kwa sababu hatuokolewi na works. Na venye unafanya kwa kingdom of Satan kuna sheria wanafuata. Na wanaweka maagano mzito. Anasema ndio ubarikiwe, ndio tukupatie hii, itabidi utese hivi, ufanye hivi, kazi yote ya kudeceive, kudivide, kudestroy, killing, stealing, death. Hiyo ndio kazi.
Hiyo ndio kazi hiyo side.
Hiyo ndio kazi hiyo side, na wanafanya kwa bidii. That's why wako na mapesa, brother yako, sister yako anateseka na huwezi mpatia hata ng'o.
Na ni walevi.
Na ni walevi. Sio ndio unafanya walevi ke?
Mtoto anafanyanga hivi.
Sio ndio unawafanya?
Chizi.
Umeenda umepatia condition, umeambiwa
Okay, mtoto ako hivyo na huku unaendesha gari kubwa kubwa, wanaishi kwa mabaa, walali kwa nyumba zao.
tunaokolewa na spirit through grace. Ni spirit ya God. Without the spirit of God, hauwezi jua the secrets of God. Kwa sababu shetani ako busy kusambaza spirit zake kwa watoto wenye disobedient. That's what kusema Ephesians 2:2. Na power ni nini? Watu wanafungwa, wanapata magonjwa. Mapasta wanatuambia utabarikiwa, utainuliwa, lakini hawatuoneshi njia yake.
Mimi hata mafuta nimekunywa.
Hata mafuta, hata kuwekelea mkono. Ndio maana unaona watu wanaanza vizuri mapasta, acha nikwambie.
Eh.
Mapasta wanaanza vizuri. Lakini sasa wakianza vizuri kutafuta God, juu unaambiwa ukimention jina Jesus unaokolewa. Wakishaanza vizuri wakikutwa, waambie wewe tunakutest, wanaogopa. Wakitest hivi kidogo, juu kutest inamaanisha hata unaweza madwa. Si unasikia kama ni kumadwa utamadwa.
Eh, utakenya.
Si utategwa. Kama ni kumadwa utama.
Kama
Wakisha kutest wakiona wewe umebabaika, wanakupatia kazi. Wanakuambia sawa, wewe juu tumeona unataka kufanya kazi, wewe fanya kazi, lakini wewe unafanya nini? Unafunga watu. So unapewa kazi ya kufunga wa. So ukipeleka sadaka kwa ile kanisa, anaenda achukua hiyo pesa, anaenda ananena, anasema hawa watu wote nimechukua nyota zao, hawa watu wote nataka wahangaike, hawa watu wote juu sasa anaingia pia yeye kazi.
Nimeishika. That way mtu anadanganywa atabarikiwa, Siku zinaenda miaka zinaenda akiwa pale kwa ile kanisa, kumbe pesa yake yenye alitoa mara ya kwanza hivi ndio ilichukuliwa na huyu pastor.
Na hakuna. Na hakuna.
Kwa pastor ni waganga wengi wengi wao.
Ni wachawi wamebaki. Ndio maana nilikuwa nawaambia, ndio ukisoma bado Matthew 5:20, not unless your righteousness is greater than the righteousness of Pharisees or religious leaders, you'll never inherit the kingdom of heaven. Mapasta vile wanatufundisha sio hivyo. Wanakwambia utabarikiwa, utainuliwa, na hao haifanyiki kwa sababu pia hawafuati njia za God.
Si mapasta wote kwanza.
Si mapasta wote.
Okay.
Si mapasta wote.
Kuna mjamaa alikuja jana hapo.
Ndio.
Alijiintroduce kwanza, akasema mimi ni Bishop title.
Bishop. Title.
Msione kama mimi ni wasimu. Nimekuja kuripoti watu wanafariki. Na sio watu wa Dubai walikuja, watu wa biashara dogo dogo. Sawa? Akawaambia sasa niwaombee mfanye nini? Biashara sifunguke. Na wakaombewa. Shida ilikujia nikisema baraka sikuji kwa sababu ya kuombewa.
Hiyo ni magic.
Baraka hiyo ni magic, ni kudanganywa. Baraka zinakuja juu ya kusikiza word ya God na kuhaki word.
Na kufuata na kuact. So wewe unasema unaamini Mungu, unaamini Yesu Kristo, yeye anakujua.
Yesu anakujua.
Hata shetani, hata demons zinajua nani. Ukisoma James 2:19, hata demons zinajua kuna Yesu, lazima tetemekaga. So wewe unasema kuna Yesu, anakujua. Unafuata njia zake.
Kujua na Yesu ni kufuata njia zake.
Ni kufuata njia zake. Juu hata shetani anajua kuna. Umeshasikia wakipigana? Hakuna kupigana. Shetani hawezi malizwa.
Sheria. Hawezi malizwa.
Hawezi atamalizwa kwa sheria zake na hafuatagi mtu mwenye anafuata sheria.
Ako kwa sheria zake vibaya sana.
So unasikia kazi yake ni kutest. Ukisoma bado Deuteronomy 30:19, God alicreate heavens and earth. Bado ukisoma hiyo Deuteronomy 30:19, kunaambiwa I set heavens and earth as witnesses against you. Heavens and earth yenye God aliumba Genesis 1:1 ndio zimewekwa as witnesses against you. Against you inamaanisha pesa za kuchokoza usifuate word. Kwa sababu against you kuangalia kama utapata blessings ama curses.
We. Hiyo sijasikia. Wewe unasema mimi nimechizi kwa sababu nimesema watu waache dhambi, kwa sababu nimesema watu waache kufanya zile vitu God afurahii. Mimi lazima niseme na lazima niwaambie day and night na sikwami.
Na ukumbuke God hakwambii uache sin ndio afaidike. God ni God. Hata ukikufa utakufa, atakubaki kuwa God. Anakwambia ndio usiumie zile, usipatwe na zile vitu ziko kwa hii dunia. Ni for your own benefit.
Oh.
That's why ukisoma bado Deuteronomy 4:6, ukifuata word of God, hiyo ndio wisdom. Wisdom ni applied knowledge. Knowledge ni information. Sasa ukiona hiyo wisdom, anasema ukifuata hiyo word yake utapata wisdom na utadisplay hiyo wisdom kwa watu wote na kwa nations zote. Watu wataona wewe ni mjanja. Watu watataka kuassociate na wewe.
Yuko na wisdom.
Juu uko na wisdom, na wisdom ni applied information.
Kwa hivyo ukitaka kukuwa na wisdom mpaka uache dhambi na ufuate maagizo ya God ndio upate hiyo wisdom.
Wisdom ni kufuata sheria. Wisdom ni kufuata sheria kwa sababu God ni principle. Ndio nakwambia ni word, word ndio imefunga watu. Ndio maana Yesu alitumwa akakuja akajaribiwa na akapita. So ukimwamini, yeye amepatiwa authority ya power yote on heavens, underneath the earth na kwa makaburi. Amepatiwa power. Lakini ndio power ikam, haiwezi kuja without the Holy Spirit. The Holy Spirit kazi yake ni ya kuonesha venye God anataka. Niliwaambia ukisoma Ezekiel 36, 26 na 27, lazima uwekwe spirit ingine, and I will put you a new spirit and a new heart. Ukisoma Ephesians 6:12, we do not wrestle against flesh and blood, si vita ya kimwili, but against principalities. Principalities are laws, beliefs. Na ujue law ina attract na ina activate blessing ama curses. Law ichange. So kama God alisema atakubariki, atakubariki. Kama God alisema utaumia, utaumia. Na ujue accuser Satan, vile nimesema Revelation 12:10, ako rada kila saa, anaenda ku accuse to our father day and night. Anaenda anasema huyu msee afanyi. Ukumbuke 1 Peter 5:8, he's like a roaring lion looking for someone to devour. So si kila mtu anatafuta naye anafuata hii njia zake.
Na nani afuati?
Na nani afuati? Na mwenye afuati hana shida na yeye.
Mwenye afuati ako sawa.
Ako sawa. Ako na shida na mwenye anafuata. Kwa sababu alipatiwa authority to conquer God's holy people.
Anafuata.
Ai. Na akaamua kiza kuwamaliza wamali.
Awamalize.
Ndio maana Yesu ametuletea Holy Spirit tujue venye God anataka na fire. Fire nini? Kuchoma mapepo. Sasa nataka kuwa demonstrate ya hii power ni nini? Kwa sababu tunaambiwa for our God is consuming fire. Ukisoma Hebrews 12:29 tunaambiwa at the mention of the name Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess Jesus is Lord in heavens, on earth and underneath the earth. Hiyo yote tunaambiwa lakini ifanyiki. Alafu rudi kumbuke hii Bible ni kitabu ya power. Donkey iliongea, punda, angels walikuwa wanaongea, demons walikuwa wanaongea, evil spirit walikuwa wanaongea. So ni kitabu ya power.
Iko na mapawa mingi. Lakini ya Yesu hatuonyeshwi, ni kama Yesu alinyamaza. Kazi zote eh?
Njoro, umesema power?
Eh.
Si udemonstrate.
Si ndio tumekuja kufanya? Na sisi hata tufanyagi vitu mingi.
What?
So mapasta wanasemanga Yesu, Yesu, Yesu na hafanyi vitu. Ni kama Yesu alinyamaza, ni kama Yesu alikufa, mpaka hatujui. Na ujue Yesu ukisoma bado John 5:46 na 47 inasema kama hukuweza kufuata sheria za Moses, story yake huwezi muelewa. So huyu Yesu ndio tumekuja kudemonstrate power yenye amesema tunapata Holy Spirit na power, fire. Na ndio hiyo. Tumesema kuna power ya angani, makaburi na majini. Leo tuna demonstrate hiyo power. Waganga, wachawi, devil worshippers na wateja wao. Ngori ndio hiyo. Si hatutumii vitu mingi.
Mr.
Tunatumia hii mawe. Aka mawe kadogo aka ndio kanafanya visanga. Ukisoma 1 Corinthians 4:20, the kingdom of God si ya mastori mingi kuongea ongea, ni of power. Aka mawe aka ni kama kakokoto tu, kakokoto kale ka balance. Kupitia hii mawe vile nimerusha kwa hiyo maji, kumewaka mbaya sana. Power zote za maji, moto ndio hiyo. Moto, moto, moto. In Jesus name. Niko na kaingine. Aka nika watu wenye wamepanda, kama umepanda kitu chini ya mchanga na umenena kitu kinyume na maisha ya mwingine, ama umenena kitu yote ya kudeceive, kudivide na kudestroy, killing, stealing, death. Haya, ndio hiyo habari. Aka mawe nakeka hapa hivi chini na kachimbia hapa chini, aka kadogo aka. Ehe. Kupitia aka mawe, mtoto amepanda kitu yoyote. Moto acha iongezeke. In Jesus name. Tulisema last time tulikuwa Rift Valley kupepeta moto.
Mm.
Leo tumekuja kudemonstrate power, kuonesha watu tunafanyanga nini. Watu wengine wanauliza na mnafanyanga nini?
Mm.
Hatufanyangi vitu mingi, tunaenda tunaongea na tunafanya vitu kama hizo.
Mm.
So kupitia hiyo hii yenye imefanyika sasa, moto imewaka zaidi, biashara zitachomeka, mahasara, magonjwa zitakuja mingi, watu watakuwa wazimu. Mtu asipokufa, vifo zitakuwa mingi. Mtu asipokufa anakuwa chizi.
Nani huyo mwenye anakufa?
Mwenye anakufa ni mwenye anatumia power ya kudeceive, kudivide, kudestroy, stealing, killing, death.
Eh, mwenye anakufa ni nani?
Yeyote ameenda kwa mahali akasema, akaambiwa atumikie hiyo kitu yote ya kudeceive, kudivide, kudestroy, stealing, killing, death. Power ya ushetani. Sasa kinamchachia. Na si Mungu anafanya, maneno yake itamkula. Na atakuwa wazimu mpaka anasahau kusema jina yake, hajui jina yake. Na huo wazimu ni yule ameepuka nini? Kifo. So vifo zitakuwa mingi na usipokufa unakuwa chizi. Alafu sasa juu tumetengenezwa na likeness, tuko na image ya God na likeness ya God. Sasa pia walikuwa na image ya shetani na likeness ya shetani ya kudeceive, kudivide, kudestroy. Sasa image yao yenye walikuwa juu ya jina, ati yeye ni manager, yeye ni mkubwa, amesoma, yeye ni pastor, yeye ni bishop, yeye ni kitu yote. Tunaongelea story yao, wanadanganya watu ni mapasta. Atitoa sadaka, sadaka na hakuda. Wacha hao ndio watakasikia kwanza. Image yao yote imeisha. Na si nini wote. Mtoto ako na image yote kubwa kupitia hii story imefanyika hapa. Sasa ni kuanikwa. Ni kuanikwa tu sasa. Ukisoma 1 Corinthians 1 kuanzia 19 mpaka 20, hao wenye wanaitwa ma scholars, philosophers, wenye wamesoma sana kwa hii dunia, wako na wisdom kubwa, hao wanajiita wazito, si watatue hizi ngori zinakuja. Watatue. Kwanza hao ndio watakuwa affected mbaya sana. Watatue.
Oza.
Watatue, tuwatambue.
Watatue. Ndio waone hiyo knowledge wako nayo, hiyo wisdom wako nayo yote inamalizwa na vitu za ufala. Na Mungu anatumia vitu za ufala. Na mapenzi ya God ifanyike.
Amen.
Alafu before tusahau, sisi hatuna title. Huu ni coach Sarim Katamu.
Oza po.
Anafanya tu kwa watu kwa gym wakuwe fit.
Mm.
Njoro hata tujui kazi yake ni gani.
Ndio maana yake.
Mimi ni coach Myke.
Oza po.
Mimi nauziaga watu tu CD pale Tuskys, Rongai, Bebe Shark, tuduru tuduru. Yaani hatuna title. Tuna hustle vibaya sana.
Oza.
Lakini rudi ukumbuke hata God alitumia Moses. Moses alikuwa anachunga mbuzi, kondoo.
Kondoo.
Alitumia David. David pia alikuwa hii.
Hivyo.
Yesu alizaliwa wapi? So God hatambui title.
Mm.
Na God haangalii vitu kama venye watu wanaangalia, venye binadamu wanaangalia. Ukisoma 1 Samuel 16 verse 7, haangalii venye watu wanaangalia, anaangalia roho.
Leo ikiwa ni Friday date 24 June 2022, saa 9:53 ndio tumekafunga, na mapenzi ya Mungu ifanyike in Jesus name.
Oza po. Amen. Amen.
Kama kawaida nikiripotia timu Mwaki Ngori nikiwa kwaka kamtoka dogo Kenya kana jina. Mimi ni Coaches Myke na hatuna la ziada, ni kuondoka tu mpaka wakati mwingine wenye Mungu amepanga, na yote tunaachia Mungu katika jina la Yesu.
Kimya kimya. Oza po. La Yesu. Amen.
Amen.